Asilimia kubwa ya vijana humu nchini wanategemea teknolojia mbalimbali kama njia moja ya mawasiliano. Hata hivyo, katika kaunti ya Nandi kuna baadhi ya vijana ambao hawajapata mafunzo au ujuzi wa kutumia tarakilishi. Kutokana na hayo, serikali ya kaunti ya Nandi kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia pamoja na shirika la Computer for Schools Kenya imeanzisha mchakato wa kutoa elimu ya teknolojia kwa wakazi, hasa vijana walio mashinani, ili kusaidia kubuni nafasi za ajira.
Ni mchakato ambao unanuia kutoa mafunzo ya teknolojia ya tarakilishi kwa zaidi ya vijana 10,000 katika kipindi cha miezi 4 ijayo, jambo ambalo linatarajiwa kuwawezesha vijana wasiokuwa na kazi kufanya biashara mitandaoni.
Skill ya kwanza ambayo tutatrain ni kwamba tumepartner pia na Google ambayo itatuletea Google Skills ambazo zitawasaidia kuelewa jinsi wanaweza fanya biashara zao kupitia mitandao ya kisasa. Alafu another training pia we are also doing apart from Google Skills, watapewa ajira training ambayo tumepartner na serikali kuu tuweze kusaidia vijana wetu wajue mbinu za kuweza kujiajiri, kwa sababu nafasi za kazi katika maisha ya kisasa ama Kenya yetu kwa sasa imekuwa limited. Kuna mbinu ambazo vijana wetu wanaweza wakajiandika kazi wao wenyewe, so hizo training pia zitakuwa zinafanyika katika hizo centers.
Kulingana na Jonathan Misoi, afisa mkuu teknolojia ya habari na mawasiliano serikali mtandaoni, serikali ya kaunti tayari imeimarisha vituo 15 Nandi. Vituo hivyo vina vipatakilishi na tarakilishi, mtandao, wavuti na walimu wa kutosha.
This is a great chance for our young people to participate in the digital economy that everyone now agrees that it is an industry that cuts across sectors. If you are in agriculture, you can still use technology. Transport, the same. So that is what we are doing this morning here in Nandi County, and we want to thank our partners, Computer for Schools Kenya, for partnering with us to ensure that this is possible. We want to thank ICT Authority for partnering on the Ajira program, and we want to thank Computer for Schools Kenya because of the ICT literacy program that we are going to roll together.
Takwimu zinaonyesha kuwa vijana zaidi ya asilimia 30 hawana kazi kote nchini licha ya kuwa wamesoma, sembuse hao wa mashinani wasiokuwa na elimu hata ya tarakilishi. Mpango huu ni juhudi tu za kuhakikisha kwamba vijana wengi wameweza kupata ujuzi katika somo la tarakilishi. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.